Sauti imekuwa chini.
Mimi na shuhuda.
Sema jina lako.
Kwa majina yangu naitwa Monica Semu, nimetokea Shangarai.
Ndio.
Katika madhabahu haya Mungu amenitendea vitu vingi sana, lakini sikuwahi kushuhudia hata siku moja.
Mama, usipite mbele. Na leo viseme, aseme. Sema, sema.
Cha kwanza nilipokuja kabisa kwenye madhabahu haya 2011, nilimwombaga mtumishi aniombee tuongeze nyumba. Mungu naye alifanya, lakini sikushuhudia.
Kwa hiyo ulipata nyumba. Nyanyua mikono yako, sema na mimi napokea. Sema, sema na mimi napokea. Ngoja, mnanikosea watu wa media. Unafanya hivi. Wakati wanasema wanapokea na wewe unamvutia Bwana. Si ndio amesema pigeni kwa ustadi, si ndio? Na sauti nyororo. Si ndio? Unamvutia hivi, unamwambia Bwana. Unaona, utasababisha Yesu ashuke hapa. 1 2 3, sema napokea. Yeah, wow, hongera wangu.
Kingine nikamwomba Mungu tuvutie umeme, naye alifanya.
Patia Bwana makofi.
Nikamwomba Mungu tuvute maji, naye alifanya.
Patia Bwana makofi.
Nikamwomba Mungu tubariki ndoa, naye alifanya. Kuna kipindi mtumishi alikuwa anatamka akisema kwamba mkaokote hela.
Ndio.
Mume wangu aliokotaga hela. Nilimwambiaga mtumishi lakini sikushuhudiaga. Na vitu vyote hivyo sikuwahi kushuhudia. Alikuwa akitamka mkaokote simu, pia mume wangu alikuwa anaokota, lakini sikuwahi kushuhudia hata siku moja. 2014 baada ya kubariki ndoa, nikawa nataka mtoto wa pili. Nilikaa muda kweli, nikaa mwaka mmoja. Nikaja nikamwomba mtumishi akaniombea. 2016 nikajifungua na mtoto mwenyewe ndio huyo hapa. Katika vyote hivyo sikuwahi kushuhudia. Juzi nikampigia mtumishi simu akaniambia, unajua Monica, Mungu anakutendeaga vitu vingi lakini unaficha shuhuda. Leo nimekuja kutengua nadhiri zangu.
Bwana asifiwe. Jamani, mtoto ndio huyu. Nakumbuka siku hiyo alisema, mtumishi, sipati mtoto. Nakumbuka niligusa tumbo lake nikamwambia sasa imekuwa. Na ndivyo ilivyokuwa. Angalia, amekaa mpaka mtoto ana miaka zaidi ya miaka 4, ndio, si ndio? Zaidi ya miaka 4. Mtoto, wewe ni wa hii madhabahu. Yaani baba yako ndio yuko hapa. Bwana asifiwe. Hebu niambie kwa wale ambao hawapendi kushuhudia inakuwaje?
Mungu anafunga milango.
Sasa usiseme kile kitu. Leo ndio inafunguka.
Amen.
Bwana asifiwe.